Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo niko sana posikia best voice unapata ni DRAMA Kube Drama ubuki butusera abakobwa bose. Asante pia kwa mshabonyeza button kwenye kucha video yako pesa subscribe. Asante pia kwa mshafanya like, share na kuweka comment yako hapo. Nite Msakatonge Kube Drama. Asante pia kwa wanaweza kufuatilia Panorama TV kwa kuwa update na zile news ambazo zinatufanya tuishi nao vizuri. Na mkuletea kwanza Ndayikengurukiye Dieudonné, ukipenda mwite D1 utakaoja kosea, ambaye yuko under management ya record label ya Iteka Music. Na hapa akiongelea kwenye status yake WhatsApp alizungumza kwamba anatarajia kuachia kitu, anakwambia ni drop soon tomorrow, na ni kibao ambacho kinaitwa Aha. Na hapa ikionekana ni moja ndani ya vitu ambavyo vinakuja kuileta changamoto kubwa ndani ya tasnia nzima ya Buja Flavor. Na licha ya hayo nimkuletee pia Bizimana Karume ama Bizimana Abubakar Karume, ukipenda mwite Sat Beauty kwa kabisa haujakosea. Na hapa anaikuja na pia na ngoma yake kali ambayo inaitwa Tiva Bien, ambayo ameweza kupost na pia akaandika ameandika kupitia ukurasa wake ama kupitia platform yake ya Facebook page, ameweza kurepost na ameweza kuposti, kumradhi, ameweza kuposti na akaweza kusema kuwa umwanya n'umwanya birahindura isura. Andika je vais bien muri commentaire ndabe abanje ko bari ready. Hapa nikisema kwamba aliandika kwenye lugha ya taifa ya Burundi, akasema kwamba umwanya n'umwanya birahinduka, akasema muda ni muda itabadilika sura. Andika je vais bien, andika je vais bien muri commentaire, kwenye comment ndabe abanje ko bari ready. Akasema andika je vais bien kama title ya music ambayo tunaweza tukaipata hii leo, na akaandika muri commentaire ndabe ko abanje bari ready. Na moja kwa moja link ya hayo nikiongelea kwamba Sat B alikuwa na show Gitega ambapo aliweza kufanya makubwa ambapo kila mtu ameweza kukomenti akasema da, hakika Sat B amekuwa ni mkubwa. Na moja kwa moja nikipitia kwa msanii chipukizi ambaye anakuja kupitia ukurasa wa management yake hapa, kupenda mwite Costa ama Amcosta, ameweza kuonekana akiwa studio session akifanya record, lakini kwa wajibu wa management ya The Scorpion Entertainment ameweza kuongelea kwamba Costa ni moja ndani ya vijana ambayo anasapotiwa, lakini pia unaweza ukaachia, anaweza akaachia ngoma kuanzia tarehe 23 ama 25, inatawanika hivyo. Na hapa management ikasema kwamba sio lazima ije na video, inaweza kuja audio ama audio lyrics ama ikapostiwa picha tu, kumradhi, lakini ni kama mtakuwa mmeshaelewa Costa ametaka kuongelea nini. Ni kijana ambaye ana iko kati ya miaka 25 na 28. Tukiweza kuendelea pia kwa habari za Ndayikengurukiye Dieudonné kama D1 ameweza kupost naye pia akaandika umukunzi bikorwa vyanje, mpenzi wa kazi zangu, wokuri uze dukuri uze dutore staki. Akasema wapenzi wa kazi yangu, naomba tuchague staki ama na makurufise. Na sasa nikisema hivyo moja kwa moja tutakuwa nampata D1 kama Ndayikengurukiye Dieudonné, akasema kama song ya mwaka. Na hapa akaandika D1 nga best male artist from the year of the year. Akaongea tena akaongea D1 nga best artist from the year, akasema D1 kama mwanaume bora wa musician bora wa mwaka, na akasema D1 kama artist bora wa mwaka pia, na nyimbo ambaye itachaguliwa rasmi inaitwa Staki, na hapa ikiwa ni kwenye page za platform zake ambazo tunaweza tukajiita Buja Music Award. Ni moja ndani ya vitu ambavyo vinazidi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa licha ya tukumbushe kwamba D1 pia atakuwa ni guest kwenye show kubwa ambayo inatawanika ya La Boss Concert ambayo itafanyika pale ukumbi wa Source du Nil chini ya uongozi wa Rafa Nyandwi ama meneja wa Natasha Ngendabanga. Na kule ndo nyimbo ambayo imeweza kuachiwa na Natasha Ngendabanga. Mpaka sasa tunavyoongea, nyimbo ina viewers kama Nyimbo ina zaidi ya 200,000 viewers kupitia YouTube channel yake, na karibuni tu hapa inaweza kaeneza 300,000. Director ameweza kushughulika kwenye video hiyo, unaweza kumuita Msafiri Traveler toka kwenye ardhi aliyepewa Mama Samia Suluhu Hassani. Tarehe 9 Julai ndio tumeweza kuishi na nyimbo ya kule ya kwake Natasha Ngendabanga akiwa under management ya Rafa Nyandwi, na hapa tukisema kwamba nyimbo yote ni nyimbo ambayo aliweza kumshirikisha Khaligraph Jones kutokea huko nchi jirani, na hapa nikisema kwamba nyimbo imeweza kuingia YouTube channel yake kuanzia tarehe 8 Mei, tarehe 8 Mei 110,000 ndio subscribe ambayo Natasha Ngendabanga iko nayo kwenye YouTube channel yake, na nyimbo yote mpaka sasa inasemea kwenye viewers milioni 1. Na hapa nikiachana hizo nazizungumzia tena aka nyuma ya kwake Natasha Ngendabanga featuring Jaiva, viewers ambayo tunayo kwenye YouTube ni 1,092,505. Na hapa nikisema YouTube channel yake ni kuanzia tarehe 6 Februari 2024. Akasema director pia ni Msafiri Traveler Sang ameweza kuigusa zaidi na zaidi na zaidi, nikisema Esto Keys ama mkali wa beat ama the best producer of the year kutoka Tanzania. Na hapa nikizungumzia zile ambazo zina wahusu wale wasanii ama nikisema msanii mmoja ndani ya wasanii ambayo wameweza kuitengeneza kazi zao vizuri na vizuri na vizuri na vizuri. Na hapa sio mbaya kama nitamtambulisha kidogo tu kidogo msanii ambaye ameweza kujipatia umaarufu wake, nchini Burundi. Na hapa nikisema back in days amekuja kama Diamond Platnumz, lakini kwa sasa ni kama ameweza kuchukua jina lake. Kwenye majina kamili anaitwa Hakizimana Yusuf maarufu kama KB Boy, ni msanii wa muziki kutokea nchini kwetu Burundi. Lakini kwa sasa unaweza kumuongelea KB Boy ama nikisema unaweza ukaongelea akiwa kwenye nchi ya Ufaransa ndani ya jiji la Raha, hapa nikisema Paris. Pamoja na mapambano yake kwenye jijini humo, KB Boy amekuwa ni msanii mwenye mahusiano mazuri pia kwenye baadhi ya wasanii kutokea Afrika Mashariki, mfano kama Diamond Platnumz, Rayvanny na wengine wengi kama Kube Drama. Karibuni mara baada ya Diamond Platnumz kutua nchini Ufaransa, KB Boy amefanikiwa kukutana na yeye na kupiga picha ya pamoja, lakini msanii huyo bado hajatueleza vizuri kuhusiana picha na kazi, ni kipi ambacho tunaenda kutarajia. Tarajia kama itabakia ni picha peke yake au itaenda inazidisha zidisha. Na moja kwa moja tukiachana na hizo tu, peace that case kwa yule ambaye anaweza kufuatilia kazi za Mr Champagne, ama nikisema ni ngule, ama nikisema ni moja ndani ya our best artist from Burundi ambaye anazidi kuwakilisha nchi yake vizuri sana upande wa music. Niko tu ni concert ambayo tunaitarajia rasmi kuanzia tarehe 1 Septemba 2024, hapa nikisema kwamba kwenye ardhi ya kwenye ardhi kumradhi, kwenye ardhi aliyepewa Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Niko tu concert, unatarajia ni kitu gani ambacho kinaenda kuzifata kwenye hii Buja Flavor? Nikumbushe kama Costa anaweza kachia nyimbo yake tarehe 25 hapa kwenye majira ya saa 3 usiku. Ni nyimbo ambayo itakuja, ni video lyrics itaingia hapo kwenye YouTube channel yake kama gisi management yake The Scorpion Entertainment imeweza kutueleza hivyo. Nikushukuru sana wewe tena umeshabonyeza button nyekundu chini ya video yako. Peace dedication kwa yule ambaye anaweza kusikia asia ya kwake Big Farious Mugani pamoja ya kwake G Marembo pamoja na Big Farious Mugani te Kube Drama DRAMA Ubwizusera abakobwa bose. Tukutane kwenye comment. Asante pia kwa kufuatilia Panoramani TV. Usitoke.